Ambayo iko kanda ziko sita, lakini kanda ambayo iko chini kabisa ni Afrika Mashariki na Kati, hii CECAFA ambayo sisi tupo. Lakini ndani ya CECAFA hii hii tena kuna miongoni yale mataifa ya chini chini yale ambayo yanatufanya sisi tuonekane pia tuonekane dhaifu zaidi. Hapo nazungumzia mataifa ya Horn of Africa, yale ya pembe ya Afrika, kwa maana ya Djibouti, Eritrea, Somalia pamoja na Ethiopia ni Horn of Africa, ingawaje Ethiopia wenyewe walisha machua zamani, lakini Ethiopia ni Horn of Africa. Sasa Saido miongoni mwa wachezaji wachache wa East Africa ambao wamecheza ile ligi kubwa, zile ligi kubwa tano, tunaposema top flight of the world, yani pili nimekuona pili, tunaposema top five, I mean, top flight of the world, zile ligi tano bora duniani ya England, ya Ujerumani, ya Hispania, ya Italia pamoja na ya Ufaransa. Kwa hiyo ukiona mchezaji kacheza ligi yoyote katika hizo tano ambazo nimezitaja, maanake amecheza top flight of the world, amecheza katika daraja la juu kabisa la mpira wa miguu la dunia. Ehe, hiyo iko hapo. Sasa kwa Afrika Mashariki na Kati, hii ukanda wa CECAFA, wachezaji wachache sana ambao wameenda kucheza top flight of the world, wachezaji wachache. Sisi Tanzania kwa hesabu za haraka haraka tuna Mbwana Ali Samatta amecheza England. Umeona bwana, kacheza England. Sekilojo nadhani no, Sekilojo Edibily, Edibily au Sekilojo, kuna mmoja wapo aliwahi kwenda Ujerumani lakini hakudumu akageuka. Nafikiri atakuwa Edibily, sina kumbukumbu vizuri, itakuwa Edibily, watu mtanisahihisha ambao mnakumbuka vizuri. Sekilojo au Edibily, lakini nakumbuka ni Edibily. Edibily Lunyamila alienda Ujerumani, lakini mambo yakaenda tofauti, akarudi. Haya, Sunday Manara na ndugu zake wale wamecheza kandanda Uholanzi. Sasa Uholanzi is not among the top flight of the world. Kwa hiyo sisi Tanzania nafikiri ni Mbwana Samatta ambaye ni wa uhakika zaidi, ni Mbwana Samatta. Ukienda Uganda, mchezaji gani kacheza top flight of the world Uganda?
Vijana 350 kutoka mikoa sita ya kanda ya mashariki wameanza
Nani? Jimmy Ngasa ananiambia Lunyamila.
vipaji cha michezo.
Sawa. Uganda mchezaji aliyecheza ligi tano zile kubwa za Ulaya ni yupi?
Tamasha hili linalofanyika
Miongoni mwa greatest player of all time wa Uganda ni Philip Omondi
kanisa hapa nchini
pamoja na Majidi Musisi.
Kwa nini tuko hapa?
Sidhani kama kuna ambaye amecheza hizo timu huko,
Tunakuza vipaji vya vijana, na kauli mbiu yetu inasema kipaji changu mtaji wangu.
sidhani. Lakini
Vijana hawa wana vipawa katika kuviinua vipawa vyao kuonyesha mbalimbali.
tofauti na hapo kwa Uganda sidhani kama kuna mchezaji kacheza huko, sidhani.
Tumesema lengo la wachezeshaji, tunawachezesha kabisa ambao wako maarufu, ambao wanafanya sarakasi tuna wachoraji, tuna
Lakini kwa Kenya amecheza Michael Olunga amecheza Hispania. Ehe, kuna Dennis Oliech amecheza Ufaransa.
wanaoweza.
Kabisa, kwa sababu katika mfumo wa ajira.
Kuna Victor Wanyama amecheza England.
Kwa hiyo tunapoona watoto vipaji ambavyo kwa sasa ulimwengu umebadilika, vipaji vinalipa fedha nyingi sana.
Yeah, hao ndo amecheza. Lakini ukienda Rwanda, Rwanda mchezaji mkubwa, greatest player of all time among the goat wa soka ya Rwanda ni Jimmy Gatete, ya Mungu ya mpira, alikuwa anamuita Mungu wa mpira Jimmy Gatete.
Kwa watu vipaji vikubwa hivi, lakini pia kwa namna ambavyo watoto inawezesha watoto kutambua kwenye maisha ya washiriki nao wameeleza
Sidhani kama kacheza top flight of the world. Kwa Rwanda, kwa Burundi,
Kama vijana labda wengi tunatamani
Burundi Saido Ntibazonkiza amecheza top flight of the world.
basi vijana wa michezo
Kuna wachezaji wacheza Ufaransa, wanao wachezaji wa Ufaransa.
Mwisho wa
Kuna mchezaji anaitwa Yusuf Samuel Yusuf anacheza Ufaransa.
moja katika dakika
Burundi mwingine nani anacheza Ufaransa?
Moses Mohamed Sera katika mshike mshike mwingine.
Ni hao hapa hao wananiwa hapa wapi hapa Mozambiki. Mozambiki wamecheza wachezaji wengi tu wamecheza. Sasa hivi wana Reinildo Mandava, Reinildo Mandava amecheza huko. Divock Origi, Divock Origi sio Mkenya. Divock Origi ni Mbelgiji. Kenya asili ni Mbelgiji. Ndio hiyo usemelewa Obama Mkenya. Obama ni Marekani.
ila na asili ya Kenya, kwa sababu watu wa Marekani asili yao, asilimia kubwa asili yao ni wavamizi. Yaani kuna wavamizi alafu kuna watu ambao walikwenda kutumikishwa. Ndio asili ya watu wa Marekani. Nafikiri mmesoma kwenye history, kwenye topic ya transatlantic slave trade. Da, form ngapi? Form 2 ile, form 2, form 3, transatlantic slave trade triangular. Ukienda advance, kuna topic katika history 1 inasema Black people origin in New World. Nakumbuka Black people origin in New World. Haya, kwenye hiyo topic unasoma hapa ndani akina Martin Luther King Jr., akina Malcolm X, akina Marcus Garvey. Unaosoma humu ndani katika hizo topic. Ehe, Saido Berahino, huyu mtu ananikumbusha. Kuna Gaël Bigirimana, yule Mrundi yule, Warundi wengi wamecheza cheza huko. Warundi wamecheza. Wengi wamecheza. Unajua kilichowasaidia sometimes kitu kingine ni zile kumbukumbu mbaya. Ni disadvantage lakini sometimes ni kama advantage. Zile kumbukumbu mbaya za civil wars, zile vita ambazo zilikuwa zinapiganwa katika mataifa yao. Kwa hiyo imepelekea wachezaji vijana wengi waliondoka walienda ughaibuni, vijana wengi. Kwa hiyo huko wakawa na talent za kucheza mpira, mwisho siku wakawa wanacheza kina Saido Berahino hao, Berahino, huyo Gaël Bigirimana, the same, wote wanaingia kwenye pot moja, watu ambao waliathirika na vita vya Burundi. Hiyo sio Burundi, Afrika ipo maeneo mengi sana watu ambao waliathirika na vita na wamerudi nyumbani kama wachezaji wakubwa, lakini wapo ambao wameishi huko huko, the like of Camavinga Eduardo Camavinga wa Real Madrid, yule ni Mwangola. Aha, kuna mwingine nani? Mwingine kuna mchezaji mmoja anaitwa Kamara Mohamed yule. Sijui Kamara Mohamed, sijui yule Kamara Msierra Leone.
Karibu sana
Msierra Leone.
Kitambe kibingwa bingwa bingwa cha Azam FC TV.
Hivi viatu ni vipi hivi shekhe? Nimeona hapo kwa comment.
Hapa hapa Azam Sports 1 HD, twende pamoja.
Hivi viatu ni vipi? Hadi zero hii. Umeona? Kamara huko na kiatu, huko na tasbihi.
Tunayo leo hii Juni 15, 2024, Jumamosi, visiwani Zanzibar.
Umeona?
Huku timu za
Kwenye kesi ya Kamara, Kamara yeye alikuwa amenini?
Kikwete Zanzibar. Nguruma kwenye uwanja wa Abeid Karume Simba.
Kamara alikuwa ni Msierra Leone akiwa na umri wa miaka
Taasisi ya Sanaa pamoja na Alikiba jana taasisi ya Mtoto na
yuko mdogo, yuko darasa la pili au la tatu hapo.
kutumia mtindo
Alikuwa la nne, I think darasa la nne.
fanya
Yuko shule hivi anasoma, kwa maana ya darasani shule ya msingi anasoma, wakaingia madikteta. Sierra Leone ilikuwa inaongozwa na rais mmoja anaitwa Saidu Momoh.
mipango ya kati ya
Saidu Momoh. Yule bwana, hiyo nazungumzia miaka ya 90, wala sio miaka ya 90.
na yamekuwa.
Saidu Momoh alikuwa anaongoza nchi, alafu kuna jeshi la